Oya Mr.
Mjomba.
Kunki.
Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Ah,
Hivi.
God bless you.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Ah, oya, sio poa mwana.
Ah.
Kitaki imekuwa kichungu.
Ah, baba. So poa.
Yaani unaweza ukasoma, ukasoma, afu baadaye mwisho wa siku ukakalia benchi tu, udade ukaanza kula karanga.
Hiyo kawaida babu.
Sasa tunafanyaje mwanangu?
Bila kuchoka. Kama tulituingie kila siku kule kati kufukuzia mishe.
Bila kuchoka. Sasa kuna haja gani ya kusoma rafiki yangu?
Kwani wangapi wamesoma na hawana kazi? Tusichoke tu ndugu yangu, ni kupambana.
Usiangalie wangapi, angalia maisha yetu sisi.
Tupambane, yani tuangalie kupambana ndo kila kitu.
Sema nini? Mimi niko na wazo.
Eh. Ndiyo ndugu yangu.
Kama vipi tu, kwa nini tusianzishe biashara ya kuku?
Hapo kama muongea kitu vile, sababu utauza mayai na kuku akizeka tutauza pia. Hilo nalo neno. Lazima tujiajiri, tusitegemee ajira za serikali.
Kwani
Ndio, niambie ndugu yangu.
pole pole pole.
Hamna shida hali ya hewa. Unajua tena.
Kwani kuku, mtaji wa kuku unaweza kuchukua kama kiasi gani kwa sasa?
Naweza nikasema labda 300,000, 400,000.
Ushakufanya?
Nishafanyaga muda sana. Sana.
300,000, 400,000.
Yeah.
Oh, alafu faida yake.
Ni hizo hizo mayai ndio kidogo nakupa hela sababu utauza mayai.
Nilikuwa na maana hivi kwamba mtaji si 300,000.
Ndio.
Sasa faida itakayozalishwa pale kwenye 300,000.
Oh, baby.
Baby.
Mambo.
Si hawa huyu. Hawa. Ah.
Ah, Duli. Mambo za siku.
Fresh. Safi. Sema umependeza.
Mnajuana?
Oh, hawa huyu tumesoma naye.
Huyu ndo shemeji yako Duli.
Ah ah.
Naishi naye mimi. Unajua ndo shemeji yako?
Ah.
Baby, alafu tumesoma naye huyu
Unamjua kwanza?
Tumesukulu naye mwanangu huyu.
chuo.
Ah, wa chuo.
Hawa, umenenepa.
Asante.
Chombo hii.
Da.
Niambie.
Imekuwaje upo huku?
Ah, si unajua harakati tena. Sasa sikia Kunki.
Eh.
Mimi ngoja niwaache niswalibie pause au vipi?
Basi sawa, sisi tuwai tuende mbele, tutawasiliana ili tuende kule kwenye kazi.
Ah, haina noma basi poa.
Si ndio? Vipi?
Bana baby, alafu mambo ya umenichanganya.
Haina shida.
Hebu tuende kwanza utajua kwa.
Nini ya nini?
Ah, hawa. Bora hata nimekuona mtoto mzuri.
Oh.
Long time. Kipindi bado kadogo dogo.
Wewe toka zako huko kwa kadogo gani? Si juzi tu hapo miaka 2 imepita hatujaonana.
Ah, ushakuwa mama. Unaanza majibu tena.
Kwa poa lakini kabisa.
Mimi niko fresh sana.
Okay, mimi na wewe.
Ah, mbona mapema hivyo kama tujuani ndugu yangu?
Asa tunajuana nini?
Sikiza nikwambie. Yaani nilivyokuona mwanzo, nilivyokuona nimefurahi. Nimerudisha maisha nyuma. Umeona? Kitu ambacho nataka nikwambie. Najua unaishi na mtu na mtu fulani. Sitaki kukutaja. Najua ni rafiki yangu.
Yes, baby wangu habiba.
Lakini sawa bibi wako nishawahi kwani sijui hilo swala. Ila nataka nikwambie hivi. Kwa nini tusirudishe maisha ya nyuma? Kwa sababu mimi na wewe hatuna ugomvi. Think.
Bwana hebu niache bwana.
Subiri, sikiza.
Bwana ni bwana afu sio unanishika hivyo bwana. Wewe unajua kabisa mimi ukinishika afu unanishika ili iwe nini sasa?
Bwana kwambia moyoni bado unaishi.
Siku zote ulikuwa wapi ulivyonitelekeza? Si ulinitelekeza wewe?
Achana na hizo habari, tuongee vizuri. Kama vipi sikia. Najua namba yako. Mimi naona nahisi namba kitu cha muhimu. Maana tukiendelea kuongea hapo hutonielewa.
Lakini yule si ni rafiki yako wewe.
Najua hilo, ndio maana nakwambia najua hilo nalifahamu. Shika namba.
Ah, basi.
Ah, si maisha yamekukubali kweli kweli. Mtoto wewe.
Sharti langu, usio unanipigia simu usiku. Mimi sitaki matatizo unajua eh?
Sio msumbufu mimi, kama unanijua.
Aya.
Ah, mtoto mzuri, unaondokaje hivyo bwana?
Nini bwana?
Kinyonge kama hivyo vipi?
Asa unataka nini?
Nikuwao. Ah, hey, wewe. Jamani.
Bye.
Bye.
Duli kweli mshikaji wangu? Hawa wakunifanyia hivi. Duli mshikaji wangu Duli. Umesahau tulipotoka? Ndio maana nilihisi mlikuwa mnashikana pale njiani, niliwaona, msijawaona Duli. Ila mimi Duli siongei sana. Nitakuonesha unyama wangu Duli.